Moja kati ya zawadi kubwa kwa mwanadamu ni afya njema, na kwa kulitambua hilo, shirika lisilo la kiserikali la CAREUSTZ linalohudumia vikundi vya watu wenye mahitaji mbalimbali kwa upande wa afya wameweza kufika katika shule ya Lighthouse English Medium Pre and Primary School iliyopo kijiji cha Bwiti, kata ya Bwiti, wilayani Mkinga, mkoani Tanga, lengo likiwa ni kuangalia afya za wanafunzi pamoja na walimu. Na huyu hapa ni mwenyekiti wa bodi wa shirika la CAREUSTZ, Daktari William Mkanta, anaeleza zaidi.
Malengo makuu ya shirika letu ni kufanya kila mtu pahali alipo amewezeshwa, yaani kwamba kuwezeshwa kwa upande wetu tunafanya upande wa kiafya. Kwa hiyo katika kuja kuona wanafunzi hapa na kuwahudumia katika huduma za afya ni kwenda na dhana kwamba mwanafunzi aliye na afya kamili, mwanafunzi ambaye akili yake imepata matibabu ya afya ya akili na mwanafunzi ambaye amepata ushauri kutoka kwa wataalamu wa ushauri atakuwa na nafasi nzuri sana ya kufuatilia masomo yake, kwa sababu mwili wake na akili yake imekaa sawa kwa ajili ya kupokea yale mafundisho anayoyapata. Unaweza kukuta kwamba magonjwa ya kimwili ya kawaida, labda magonjwa ambayo yanaendelea kwa muda mrefu, hata kama ni ugonjwa kama malaria, ukiendelea kwa muda mrefu inamfanya mtu akili yake inafikiria zaidi kuhusiana na ugonjwa na anaweza kupata msongo wa mawazo kuliko ambavyo angeweza kufuatilia masomo yake. Au kwa upande mwingine, magonjwa ya akili kama msongo au uoga au wasiwasi pia unaweza kusababisha magonjwa mengine yakawa rahisi sana kuingilia mwili. Kwa hiyo kwa namna hiyo sisi kwa timu yetu tunaangalia pande zote mbili, aidha magonjwa yale ya akili yamesababisha magonjwa mengine ya kiafya au magonjwa mengine ya mwili yamesababisha magonjwa ya akili, vyote tunavifanyia kazi. Na madaktari wetu wanachofanya ni kwamba wanatoa ushauri kwa wagonjwa, wanawapatia dawa pale inapowezekana, alafu pia wanatoa rufaa kwa ajili ya matibabu ya zaidi katika hali ambayo inaonekana labda haiwezi kutibiwa katika wakati tulionao. Kwa mfano tulipokuwa katika kituo cha watoto yatima pale Msata, tulikuwa na mtoto ambaye alikuwa na tatizo la damu na madaktari wetu wakamshauri kwamba waonane na mtaalam haraka iwezekanavyo. Na ikatokea kwamba siku 2 baada ya kwenda hospitali yule mtoto alikutwa na damu iko chini sana kiasi kwamba aliambiwa kama angekaa siku zaidi ya moja basi labda matokeo yangekuwa mabaya zaidi. Kwa hiyo tiba tunayotoa ni ile ambayo inampa mtu ushauri na ile ambayo inataka kukamata vitu vyovyote ambavyo vinaweza kuwa hatari kwa mtu kwa mapema kabla hajaathiri akili yake au afya yake kimwili.
Binafsi nimefurahi sana kwa ujio wa hii timu hapa shuleni kwetu kwa sababu kwetu ina faida kubwa sana, faida kubwa sana. Ukizingatia mazingira tuliyopo, mara nyingi tumekuwa na watoto ambao wana kesi nyingi za kuugua kwa sababu ya mazingira yao magumu ya kiafya, lakini vile vile pia tumekuwa na kesi nyingi za watoto kuwa na afya ambayo hairidhishi. Kwa hivyo ujio wa hawa madaktari itatusaidia sisi kuainisha ni kundi lipi la watoto ambao wanahitaji kusaidiwa kwa ukaribu zaidi, lakini vile vile pia itawasaidia wazazi wao wenyewe kufahamu kwamba watoto wetu wanahitaji msaada kwa sehemu fulani. Lakini kwa upande mwingine pia itatusaidia sisi kama shule kuelewa namna ya kuweza kumfikia mtoto mmoja mmoja kutokana na hali alionayo, kwa sababu hapo awali ilikuwa ni ngumu. Ukienda darasani unakuta mwanafunzi anashindwa kupata kitu ambacho nakitegemea kwa sababu ya matatizo ya kiafya, na ukizingatia familia zao ni duni. Kwa hivyo ujio wa hii timu utatusaidia sana sana sana.
Nashukuru sana kwa sababu tumeweza kujua afya zetu zilivyo, na bado pia tumeweza kujua kwa sababu miili yetu hakupo hatuielewi. Leo pia tumesoma, tumejua kwamba tuna matatizo ya kimwili au tatizo lolote ambalo tunalo. Na pia ninapenda kuambia watu wengine huduma hizi wengi sana mzipokelee, kwa sababu huduma hizi zinasaidia sana. Na huduma hizi pia huwa ni bahati sana. Mtu ukipata hizi huduma kama hizi shuleni huwa ni kama vile Mungu yani kakujalia. Kwa hiyo naomba watu wote katika Tanzania hii wapokee huduma hii na pia waweze kujua afya yao.
Tumefurahi kuwaona, tumejua afya zetu na bado wanaendelea na vipimo katika shule yetu.